Tume kushutumiwa kwamba maeneo yote iliyoanza kuboresha daftari la wapiga kura ni kuhujumu vyama vya upinzani kwa sababu ndiyo ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kuna ukweli gani kwenye hilo?
Ndugu mwandishi, ni kwamba hilo ni eneo jingine la upotoshaji mkubwa kabisa. Sisi tulivyoanza na tunavyofanya kazi sasa hii ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura, wala hatuongozwi na vigezo kwamba hapa ni ngome ya chama gani, hiki au kile. Sisi tunafanya kazi kwa maamuzi na utashi wa jinsi tunavyofanya kazi zetu kama tume. Hakuna mtu anayetuambia tuanze na mkoa fulani au ule. Tulikoanza kwa mfano pale Njombe, sisi wala hatukutilia maanani kwamba pale ni ngome ya chama gani wala chama gani. Kilichotupeleka pale ni kwamba kwa vifaa vilivyokuwepo tungeweza kuanza kazi hiyo na mkoa wa Njombe ambao idadi ya vituo, size yake, tungeweza kufanya kazi na vifaa tulivyokuwa navyo 250. Sasa pale tumemaliza, tunaenda kwenye mikoa ambayo iko jirani, na wala hatukuongozwa na kwamba ni ngome ya nani au ya nani.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ya kusema kwamba tumeanza na sehemu ambazo ndio ngome za chama fulani au ni swala la nadhani wananchi wangelipuuza kabisa kwamba halina ukweli wowote na ni kupotosha wananchi. Sisi tunafanya kazi kwa vigezo fulani fulani. Kwa mfano, baadhi ya mikoa kwa idadi ya vifaa vinavyokuja kwa awamu, ile ndio inatuwezesha tuchague mkoa huu na huu kwa size, kwa sababu kuna idadi ya vituo. Kwa mfano, tungesema chukua mkoa labda fulani na fulani na fulani na fulani kwa pamoja, kimahesabu ingeenda hivyo, lakini kumbe ukifanya hivyo bila kuchukulia idadi ya vifaa tulivyo navyo na vituo vilivyomo, utafanya kazi kwamba umekamilisha mikoa miwili na nusu wa mkoa mwingine. Kwa hivi hili swala la kwamba tumeanza na ngome ya nini na isitoshe, kwa maoni yangu, tukianza kuleta vigezo hivi vya ubaguzi au nini, inaweza ikawa hata sio kwa manufaa kwa vyama vyenyewe, maana umeshaanza kuleta eneo la ubaguzi kwamba huku wamefanya hivi. Kwa hiyo sisi upande wa tume tunapenda kusisitiza tu kwamba aidhuru watu wengine wanasema kwamba tume yetu sio huru. Sisi ni huru kwa maana ya kufanya kazi, hakuna anayetuambia anzeni pale au fanyeni vile. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa utashi na uadilifu, uweledi wa jinsi tunavyoona kazi inaweza kufanyika. Kwa hivyo hilo ningependa tu kwamba wananchi wasipotoshwe na wapuuze matamshi ya aina haya ya aina hiyo. Mimi nadhani narudia yale yale tu kwamba vyama vya siasa visiwe vinachukulia kwamba kutoa mambo yasiyo ya ukweli kuhusu tume, badala yake wanafanya madhara makubwa sana. Wanafanya watu wakose imani na tume. Tume hiyo hiyo ndiyo itakayoshughulika na usimamizi wa viongozi. Na halafu hata kuna mmoja alisema sisi tunadhani hii tume haitaweza kuja kutangaza matokeo yetu ikiwa tutashinda ofisi ya rais. Wanasahau kwamba chaguzi zote hizi vyama hivi wabunge wao ni sisi ndio tuliotangaza. Sasa itakuwaje kwa kipindi kinachokuja sisi wenyewe tena tushindwe kutangaza kwamba wao wameshinda kwenye ngazi labda sijui ndio ya urais au vipi? Tutafanya kazi yetu kwa jinsi ambavyo sisi tunaamini ndio njia bora kama tume. La mwisho, baadhi ya viongozi wanapojaribu kuingia jikoni kwenye tume,
Ndio.
wanajikanganya, kwa maana kwamba upande mmoja wanasema tunataka tume huru. Sasa tume huru hiyo iliyomo, mara wanataka hapana, sijui msitumie hivi, msiende hivyo. Kama unataka kuja kupanga ratiba ya tume, basi sisi tuko tayari, tuachie hivyo vyama vifanye kazi ya tume ambavyo sio kazi yao, na watakuwa wamefanya kama kujikanganya pale wanaposema wanataka tume huru, lakini wakati huo huo wao ndio wanaingilia makazi za tume. Sasa hata hiyo huru itakapokuja, ikiwa wanaingilia namna hii kwa matamshi ambayo yanawafanya wananchi pengine wao wanaoga au wana imani ndogo kwenye tume, nadhani sio haki.